Roho kuna mageti aina mbili, kuna geti la Mungu na geti la adui. Sema amen. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze habari za geti la adui, sio geti la Mungu. Sema amen. Nizungumze kwa habari ya geti la nini? Geti la adui. So ni mageti yanayozuia matokeo. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu anaanza, anakwenda, anakwenda, anaomba, anaomba, lakini kuna matokeo anatakiwa kuyapata, ama kwake yeye mwenyewe kama mzazi, ama kwa wanawake, kwa watoto wake. Sema amina. Lakini kinachotokea sasa, kuna kuwepo mageti. Andika pointi ya kwanza, vita ya mageti ili uvuke Yordani ni lazima ipiganwe na malaika. Vita ya mageti haipigani hivi hivi, lazima ipiganwe na malaika anaitwa Mikaeli. Sema amen. Hii vita huwa hatupigani hivi hivi, lazima awepo malaika anaitwa Mikaeli. Ukiona kuna matokeo fulani yanazuilika, matokeo ama ya watoto wako ama yako mwenyewe kama mzazi, ukiona yanazuilika, ujue moja kwa moja hiyo vita huiwezi. Sema amen.
Amina.
Inamhitaji malaika. Hebu sema inamhitaji malaika Mikaeli.
Inamhitaji malaika Mikaeli.
Rudia tena, inamhitaji malaika Mikaeli.
Inamhitaji malaika Mikaeli.
Naomba unisikilize kwa umakini sana, nitafundisha maneno machache ambayo nataka uyaelewe. Kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ile ya 24, naomba uende mstari wa 14 hadi wa 16, nijenge msingi kidogo. Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuliweka mbali mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto huko Misri, mkamtumikie Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwenye familia hii inayozungumziwa hapa, sema amen, kulikuwa na mambo mawili.
Amen.
Jambo la kwanza, kulikuwa na ibada zilizokuwa zinaendelea kwenye ule mji.
Amina.
Ibada ya kwanza ilikuwa ni wale wazee wa zamani ambao wamekamata mila na desturi kwa kawaida ya kuabudu miungu. Hebu sema kuabudu miungu.
Kuabudu miungu.
Lakini Yoshua anatokea anawaambia huu utaratibu hauwezi ukawasaidia wazazi pamoja na wana, kwamba siku zote za maisha wataendelea kuwa watumwa. Kwa Yoshua akawa anaiingiza ibada, hebu sema anaiingiza ibada, anaiingiza ibada ndani ya utaratibu wa zile familia. Sikiliza nikwambie, sema familia nyingi tulizozaliwa zina utaratibu wake.
Eh.
Hata ya kwetu wakina Kapanga ina utaratibu wake, hata ya kuna nyinyi ina utaratibu wake, hata ya yule baba yako mdogo ina utaratibu wake. Na ndio maana unaweza ukaingia kwenye familia fulani, wote wanaamini waganga, wanaamini waganga, wanaamini waganga.
Amina.
Kitendo kile cha kuamini waganga kwenye ile familia, maana yake wanafanya ibada za miungu. Hebu sema wanafanya ibada za miungu.
Wanafanya ibada za miungu.
Kwa hiyo kuanzia aliye mkubwa hadi aliye mdogo, wote wanafanya ibada za nini?
Za miungu.
Za miungu. Sasa Yoshua akayaona haya mambo yakiwa yanaendelea kwa jicho la mbinguni, akasema hapana, inabidi na mimi niingize ibada yangu ya mbinguni. Sema amen.
Amina.
Itakayowafanya watu hawa wawe huru kwenye maisha, itakayowafanya wafanyabiashara wawe huru kwenye maisha, itakayofanya hatima za watoto zifunguliwe. Yoshua akasema hapana, lazima na mimi niingize ibada. Hebu sema vita vya ibada, vita vya ibada.
Vita vya ibada.
Asema hapana, lazima niingize ibada yangu. Sasa ataingizaje ibada yake? Ataingizaje ibada yake? Ataingizaje ibada yake? Ataingizaje? Joshua akabidi aanze kuzungumza na watu kama hivi ambavyo mimi leo nazungumza na wewe. Akawaambia, sikilizeni, Hapa kuna ibada ambazo mmekuwa mkizitumikia, lakini niwaambie kuna ibada ya Bwana. Hebu mwambie mwenzako, mwambie kuna ibada ya Bwana.
Kuna ibada ya Bwana.
Mwambie mzazi mwenzako, mwambie kuna ibada ya Bwana.
Kuna ibada ya Bwana.
Mwambie tena kuna ibada ya Bwana.
Kuna ibada ya Bwana.
Akamwambia kuna ibada ya Bwana. Sasa alipofafanua kama hivi ninavyofafanua, ikabidi sasa awaambie kwenye mstari wa 15. Mstari wa 15. Kwenye mstari wa 15 akamwambia hivi, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana. Utaona kwenye Biblia yako kuna neno kubwa, herufi kubwa, limeandikwa Bwana herufi kubwa. Nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo. Hebu sema chagueni hivi leo.
Chagueni hivi leo.
Naomba uongee kwa maanisha, sema chagueni hivi leo.
Chagueni hivi leo.
Kwa sauti ya juu, chagueni hivi leo.
Chagueni hivi leo.
Akawaambia wale wazee, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu. Utaona herufi ndogo, maana yake inaongelewa miungu ya wazee, inaongelewa miungu sanamu, inaongelewa miungu ya makaburi, inaongelewa mila fulani fulani ambazo zimeendelea kwenye familia yenu, mambo fulani fulani yaliyoendelea kwenye ukoo. Utaona kwenye Biblia imeandikwa herufi ndogo, miungu yenu. Anasema kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu. Hebu sema baba zetu. Rudia kwa sauti, sema baba zetu. Rudia tena, maiki inasumbua. Sema baba zetu. Rudia tena, sema baba zetu. Rudia tena, sema baba zetu. Rudia tena, sema baba zetu. Ambayo baba zetu walifanya nini? Waliitumikia. Aha. Kumbe kuna namna ya baba zetu waliweza kuitumikia miungu. Hebu sema kuna namna ya baba zetu waliitumikia miungu. Sasa matatizo ya familia yaliyo mengi duniani yanaanzia kwenye namna za baba zetu, namna walivyokuwa wanafanya ibada nyakati hizo. Unanielewa? Na kushindwa kwa wana wengi duniani leo kunaanzia kwenye hiyo namna ya baba zetu. Hebu sema namna ya baba zetu. Kwa hiyo unaona namna ya baba zetu walikuwa wanatumikia miungu. Sasa wewe ni mwana, ikiwa baba zetu walikuwa wanatumikia miungu, na wewe mwana itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Natamani kufundisha nguvu ya ibada, lakini naona vyombo vyangu havikai sawa. Natamani kufundisha nguvu ya ibada kabisa, namna ya baba zetu. Kila mmoja ushike vizuri hivi, namna ya baba zetu, namna ya baba zetu. Tufuate maandiko taratibu, fuata maandiko taratibu. Hebu sema namna ya baba zetu. Walitumikia ng'ambo ya mto, walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambayo mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Ili ni fundisho aliamua kuanza kufundisha baada ya vizazi vinaharibika, vizazi vimeingiza ibada. Ibada ina nguvu sana kwenye familia. Haleluya. Ibada ikipotea, ujue mashetani yatafanya ibada za magonjwa, yatafanya ibada za balaa, yatafanya ibada za micharuko. Watoto wakipoteza ibada, ujue huna watoto tena. Unanielewa eh? Kwa sababu mahali popote lazima ibada iwepo. Lakini je, ni ibada ya aina gani iliyo katika nyumba yako? Hebu sema ninarudisha ibada katika nyumba yangu.
Ninarudisha ibada katika
Kwa sababu Joshua anaongea na wazazi watu wazima, akawaambia chagueni hivi leo, mnakili ni nani mtakaye mtumikia. Amewafafanulia akawaambia, msichokijua ni ile miungu walioitumikia baba zenu, msichokielewa ni ile namna ya baba zenu walivyokuwa wanaabudu makaburi. Kwa hiyo ni rahisi sana yale makaburi, nyinyi ni kama wana wa sahihi.
Kwamba haya makaburi sasa, ile namna waliokuwa yaitumia ina uwezo kwa sababu ya nguvu ya ibada ikainuka ndani ya wana. Hebu sema ikainuka ndani ya wana.
Ikainuka ndani ya wana.
Na inapoinuka ndani ya wana, ile namna sasa inafanyika kuwa mageti. Hebu sema inafanyika kuwa mageti.
Inafanyika kuwa mageti.
Umeandika vizuri? Inapoinuka ile namna ya wale wazee inakuja kwa wana, inafanyika kuwa mageti. Kwa nini inafanyika kuwa mageti? Kwa sababu tayari hiki ni kizazi cha injili ya Bwana, ni kizazi cha ukombozi wa Bwana, ni kizazi cha sauti ya Mungu duniani, ni kizazi ambacho injili inahubiriwa kila kona ya mji. Uliyepiga makofi kuna jambo nalielewa. Kwa hiyo ile namna inapoinuka inatoka kule moja kwa moja inasimama mbele ya Bwana, inasema Adelina, hautaolewa kwa sababu watu wa upande wa babu yako walikuwa hawaolewi. Inasema Hamlungi, hautatembea kwenye jambo hili kwa sababu watu wa kwenu wote hawakufanya. Unanielewa? Kimsingi Hamlungi hajahusika kwenye zile ibada, lakini ile namna ya baba zake inainuka. Hebu inua mkono mmoja juu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa naiamuru ile namna ambayo inatembea na mimi kutokea kwa babu zangu, kuanzia sasa ninaifunga katika jina la Yesu. Hebu sema naifunga leo, haitaingia ndani ya uzao wangu. Sema kwa jina la Yesu, sema yoyote iliyoingia naitoa nje, sema nje. Unanielewa sasa? Kwa hiyo watu wengi wanapita kwenye shida kwa sababu kuna namna iliyoingia, kuna namna imezaliwa, kuna namna inaishi kwao. Sasa inasimama kuwa geti, inaanza kuzuia majibu ya watoto wako, inaanza kuzuia majibu. Unamkuta mtumishi wa Mungu kama Apostle Kapanga, ile namna ya baba yangu inasimama mbele. Kama ni ya kukataliwa inasimama mbele, inanikataa nisiendelee. Kama ni ya kufukuza mke kwenye ndoa, inamuondoa mke kwenye ndoa. Kama ni ya kuondoa mume kwenye ndoa, inamuondoa mume kwenye ndoa. Kama ni ya kuondoa watoto kwenye masomo, inawaondoa watoto kwenye masomo. Unajiuliza, kwa nini watoto wangu wanakuwa ni wagonjwa? Kwa nini watoto wangu wanakuwa ni wajinga? Inazuia matokeo. Hakuna namna nyingine, namna pekee tuliyochagua, lazima jina la Yesu lianze kupenya moja kwa moja, liingie kwenye kizazi chako, liingie kwenye familia yako. Nisikilize nikwambie, uliyekaa hapa, hii wiki lazima moto wa Mungu wake. Hata kama walikaa kwa siri, wamenyamaza kwa siri, wametenda uchawi wao kwa siri. Unajua kuna mwanadamu hujanielewa bado. Nasema iwe kwenye damu, nguvu za Mungu zitakwenda. Iwe kwenye uchochoro, nguvu za Mungu zitakwenda. Kinachomata ndani ya wiki hii, kila namna ya vizazi vilivyopita karne na karne lazima viondolewe kwako. Iko jambo jipya juu ya nchi yako ambayo ni familia yako. Iko jambo jipya juu ya nyumba yako ambao ni watoto wako. Sikiliza nikwambie, hata mimi Joshua Kapanga, mimi na nyumba yangu nimechagua. Sijachagua kuabudu miungu ya baba yangu, sijachagua kuabudu miungu ya babu yangu, nimechagua kumtumikia Bwana. Sijajua wewe unachagua nini. Haya ndio majira ya kuchagua mwanangu. Kwa Yesu ni salama, kwa wachawi ni magonjwa, kwa Yesu ni uzima, kwa wachawi ni laana. Sijajua nasema na mwanamke na mwanaume hapa. Unaweza ukachagua hivi leo. Sema amen. Sema amen. Joshua alijua nguvu ya kufundisha inaweza ikabadilisha matokeo. Nisikilize nikwambie, inabadilisha matokeo kwa mtu gani? Inabadilisha matokeo kwa mtu aliyekubali, kwa mtu aliyesikia, kwa mtu anayeelewa. Anasema hapana, lazima niiachilie mbegu mpya kwenye uzao wangu. Najua nilizaa bila kinga ya aina yoyote ile. Nilipenda kuwavalisha watoto wangu, nikawavalisha shanga ya babu. Nani aliyekwambia mganga wa kienyeji? Nani aliyekwambia bibi yake na mtoto? Nataka nikwambie hivi, alama yoyote ambayo imewekwa ndani ya mtoto wako na majira haya umekaa hapa.
Ondolewa hata kama waliiweka kwa siri. Sijajua kuna mwanamke anasema amen. Hata kama waliweka kwa namna zao ambazo mimi na wewe hatujui, neno la Mungu li hai tena lina nguvu, linachoma kuliko upanga uwao kuwili. Naliachilia neno la Bwana juu ya Tanzania nzima, ulikotokea nyumbani kwako, na achilia neno la Bwana lipenye kama upanga. Kama kuna wanawake wanaamini neno la Bwana, wasimame waseme amen. Sikiliza. Halo, siongei na watoto wiki hii. Sema amina. Naongea na mtu mwenye masikio yake kamili, anajua kutembea, anajua kubadilisha, anajua kuzaa, anajua kuolewa, anajua kuvaa nguo vizuri. Mimi siongei na mtoto wiki hii. Mtume Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto. Na Joshua aliamua sasa, sio majina ya kufundisha watoto, ni majina anataka kufundisha wanawake wanaojielewa, wanaume wanaojielewa. Akasema hapana, kwenye swala la kutokuwa mtu mzima, kwenye swala la utu uzima ni swala la machaguo. Ukitaka kuzaa ni kuchagua, ukitaka kutokuzaa ni kuchagua. Nisikilize nikwambie, mimi nakuletea uchaguo mwema kabisa utakao kusaidia kutengeneza familia mpya yenye sifa mpya, yenye nguvu mpya, itakayokuwa iko mbali na ile miungu ya babu yako na bibi yako. Hata kama kwenu wanakufa, uzao wako hautakufa. Hata kama kwenu wanaachika kuanzia kwenye kizazi chako, hawataachika. Mungu aliniambia Jumapili majira haya hadi Jumapili atahudumia kizazi cha kwanza hadi kizazi cha nne, cha kwanza mpaka cha nne. Maana yake ninaongelea pale ulipo wewe kwenye kizazi chako hadi kizazi cha nne. Na mimi nimekuja hapa nataka nifute historia zote zilizoandikwa kwenye kizazi chako kwamba watakuwa wanaugua wakiwa na miaka 7, kwamba watakuwa wanapata bahati mbaya za kuondoka kazini. Hayo yote nimekuja kuyakataa. Lazima mpaka kufika Jumapili wana wa kike na wa kiume wainuke, wazazi wa kike na wa kiume wainuke, na watu wenye imani wa Mungu wasimame waseme amina, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza kwa makini. Joshua hakuongea na watoto. Huu ulikuwa ni mvurugano ndani ya miji ya watu. Unanielewa? Unanielewa? Anaondoka anaenda kwenye nyumba ya mama Pili, anakuta kanuni ya watu, mtoto mdogo amevalishwa shanga hapa, mara mwingine amevalishwa, ukiuliza na mwingine tena kavalishwa mkononi, ukiuliza kingine yani unalala na shuka jeusi. Ulilipata wapi shuka jeusi? Naongea na watu hapa. Unalala na shuka jeusi, ulilipata wapi shuka jeusi? Eti mganga aliniambia ni shuka la bibi. Nisikilize nikwambie, hapa hakuna bibi wala babu. Hapa Yesu anasimama kama kijana ambaye anaitafuta haki ya mwanamke mmoja, anatafuta haki ya mwanaume mmoja. Sijajua amina inakwenda wapi. Hata kama walitamba kwa miaka mingi, haya majira, mwezi unabadilika, siku zinabadilika, majira yanabadilika. Nakwambia haitatokea ile roho ya babu yako haitakufuata. Imeshakufuata kwenye ndoto, haitakufuata. Imeshakufuata kwenye maisha, haitakufuata. Kama unaamini haitanifuata, hebu ruka juu, sema haitanifuata, haitanifuata. Somebody sema amen, amen. Inawezekana kuizuia, inawezekana kuizuia. Unanielewa? Kumwona mamako alishakufa miaka mingi, sema amina. Huu ni majira ya kutengeneza mambo mengine. Alikufa na dhambi zake, mwache abaki na dhambi zake. Hujanielewa bado? Huyo babu yako alikufa na dhambi zake, mwache na dhambi zake. Anayejua yuko wapi sio kazi yako wewe, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Amemlaza mahali pema peponi, anajua. Amemlaza mahali pema pasipojulikana, anajua yeye. Unachotakiwa kujua wewe ni nani na uzao wako ni uzao wa aina gani. Hiyo kesho ya uzao wako unataka isimamaje? Hiyo kesho ya uzao wako, hivi vigelegele navisikia wapi? Lakini nakwambia hautakata tamaa. Hata kama unakuja kwenye ibada hii walikuwa wanakukatisha tamaa, piga kelele, sema nainuka.
Hiyo tabia wote huko mashambani ilikuwa ni tabia ya babu yako. Yeye ndio alikuwa na mashamba mengi.
Amina.
Lakini leo eti wewe umelala, mtoto wako amelala, anajiona yuko kwenye shamba, anatembea shamba halina mwisho. Siku hizi kuna mashamba ya kumiliki hayo ya wazee wa zamani.
Hayako.
Unasikia kijiji kizima kama hiki cha Kishiri, anajulikanika mzee mmoja tu, anaitwa fulani fulani. Unanielewa? Na wewe kwenye ndoto unaamka, unaota una shambani, tunatembea na mamizigo shambani. Shamba, unaamka umechoka. Hilo shamba unalotembea unajua ni la nani? Ni hii miungu ya babu yako. Kwa hiyo ile inazuia sasa. Ile ndoto tu inazuia. Inazuia usione matokeo mapya.
Mm.
Unanielewa? Haujawahi kuona? Unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Unatembea kwenye matokeo. Inafika mbele unaanza kuyaona matokeo yale ya zamani yanakuja kwako. Vita vinavyokupata vinaanza upya. Unajiuliza kitu nini? Piga kelele, sema kuna mageti. Unanielewa? Kwa hiyo hii miungu inainuka sasa, inakuja kama mageti, kama beria. Haupiti bila kibali, haupiti bila kutambika. Kutambika ndio kibali chao. Haupiti bila kwenda kuongea na makaburi ya bibi yako. Haupiti. Haupiti. Kwa nini haupiti? Kiuchumi haupiti. Kwenye maisha ya kawaida, kwenye ndoa haupiti. Watoto wako unataka wapite waende wawe mainjinia, wawe wasomi wakubwa, wawe watoto wa aina, hawapiti. Hebu sema hawapiti.
Hawapiti.
Wakati hawapiti, una ibada gani nyumbani mwako? Na ndio maana nikasema Jumapili ni Jumapili ya kuona kitu ndani ya mtoto.
Amina.
Usiweke sadaka ya udhaifu. Nataka kila mmoja ukainue thamani yako, thamani ya mwanao kama una uchungu. Na vile unaona kwamba wewe mwenyewe ndio ulishapigika, kwa chanzo cha kupigika kwa watoto wako ni wewe. Unanielewa?
Amina.
Unganisha hiyo sadaka humo humo. Yaani uhakikishe majina na jina lako limo. Kwa sababu wewe mwenyewe kwangu mimi ni mtoto, sema amina.
Amina.
Unanielewa? Kwa nimesimama hapa kama dingi. Umenielewa? Ila dingi mwenye akili sasa. Kazi yangu ni kuhakikisha uzao umevuka. Usiseme amina. Sio dingi mshamba mshamba kama mzee Damian yule. Unanielewa? Mzee Damian ametuzaa sisi, yani yeye yupo yupo tu. Haeleweki kabisa, yani haelewi chochote. Hajui mpaka hatima nini. Alikuwa na akili
Alikuwa na akili zake.
za kwake, za kwake, za kuzimu,
Za kwake yeye mwenyewe. Hizo hizo si zilikuwa zinamtoka na kukuzaa wewe.
za kuzimu. Sasa zilitupa faida gani? We. Sisi yenyewe inawezekana kuja.
Alafu wewe uje uwe mkombozi. Unaona inavyotofautiana tofautiana.
Walishapigwa huko. Walishapigwa ndugu yangu huko, yani huko hawana hali.
Sawa, okoa wewe.
Wengine sidhani kama watainuka, watakufa hivyo hivyo. Injili labda tumpeleke Amnunge aende kwenye hivyo vijiji.
Sasa na wewe unaenda, wewe unaenda kuokoa.
Kwa sababu nabii haheshimiwi kwao. Wao ulishaambiwa Yesu aliwakomboa wale waliokuwa watu wa kwao. Unanielewa? Biblia inakuripoti kwamba miujiza iliyofanyika kwao ni midogo kuliko sehemu zingine zote. Akifika kule ni ziaka tu. Mimi niende kuhubiri kwetu. Nilihubiri mara moja tu, aliokoka mpaka serikali nzima. Mpaka mganga aliyekufa juzi juzi alinusurika kuokoka.
Amina. Unaona sasa?
Sirudi tena huko. Hapa ninawaza kama nimpeleke Edison. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ile miungu inageuka kuwa nini?
Amen.
Mageti. Tuko sawa sawa? Inageuka kuwa, inaanza kusimama mbele ya wana sasa.
Mageti.
Inaanza kudili mbele ya wana sasa. Watu wengi hawajui chanzo cha kuwekewa beli ya mbele ni nini. Hata mimi kabla sijapata ufunuo nilikuwa sijui kama mwana wa Mungu. Unanielewa?
Amen.
Nilikuwa sijafahamu kwa nini hatua zangu za nguvu zinaweza kusongwa sana. Kumbe kuna mageti. Unaweza kuliokoka miaka mingi sana, umekaa kwenye makanisa, unaomba sana, lakini usijue hii siri. Kwa sababu ukishaijua hii siri, inakuomba kitu cha kwanza ni agano. Ni agano gani sisi tunaenda kuweka hapa? Ni agano la sadaka yako, Na agano la ile sherehe tunaenda kula na kunywa hapa.
Amina.
Hamtaki kusema amen? Unajua hata kama hauko kwenye nafasi ya kusupport chochote kwenye ibada yangu hii ya Jumapili, unaweza ukajitokeza tu mwenyewe. Kama huyu aliyejitokeza ameleta matango hapa, hata sijui ameenda wapi. Pasta, haya weka pale mezani. Bwana asifiwe. Yaani mtu anajitoa mwanga, anajua siri ya nguvu ya madhabahu.
Amina.
Anajua siri ya nini? Anajua siri ya nguvu ya
Ya madhabahu.
mama. Unaweka kwenye kiti kile, badala uweke mezani kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anajua siri ya nguvu ya nini?
Ya madhabahu.
Anajua siri ya nguvu ya, yaani anajitokeza bila maelezo. Kwa hata wewe unaweza kujitokeza tu. Sema amen.
Amen.
Sema amina. Naomba nisikilize kwa makini.
Amina.
Zile miungu, hata kama uko hapa bado unaabudu ile miungu. Yaani kule nyumbani kwako una vitu fulani fulani vinavyohusiana na waganga wa kienyeji. Halafu nasema jisaidie na Mungu atakusaidia. Unajidanganya bure. Mwambie mwenzako unajidanganya bure.
Unajidanganya bure.
Unanielewa eh?
Amina.
Unanielewa? Ama umekaa hapa eti nyumbani kwako kuna waganga wanaingia. Unanielewa?
Amina.
Haujaanza kupambana na hii Jordan, hii bahari, huu mto, bado kuna mwingiliano kule nyumbani unakoishi. Sema amina. Jitahidi sana uyakamate haya maombi. Unanielewa? Mahali unapotakiwa kuwepo wewe mtumishi wa Mungu panahitaji kuwa na utulivu wa juu sana ili kuleta mageuzi haya ya mioyo.
Amina.
Nitakufundisha vizuri nani anaweza kubadili mioyo ya wana. Unanielewa?
Amina.
Nani anaweza kugeuza roho za wana kumwelekea Baba wa mbinguni?
Amina.
Kwa hiyo wewe unahitaji utulivu sana wa juu ili kuyakamata haya mageti. Bwana asifiwe. Kwenye malango kukiwa na mwingiliano wa ibada, leo mara yuko huyu, mara yuko vile, mara yuko vile, hawawezi kufika mahali. Ili jambo la kwanza naomba ulielewe. Tafasiri yake unahitaji kujilinda. Kama ndani kwako iko mamlaka inahitaji kuwa kubwa. Sisemi usiishi na watu. Unanielewa? Ishi na watu waikute roho yako pale nyumbani kwako.
Amina.
Sio mtu anakuja tu nyumbani kwako anauchapa umbea na wewe unamsikiliza. Nyumba yangu sio kuchapia umbea. Unanielewa?
Amina.
Yaani mtu anakuja tu, yani anachapa umbea tu nyumbani kwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukija nyumbani kwangu hata kama wewe ni mpagani, roho yako lazima ibadilike. Utasema maneno ya Mungu hata kama hutaki.
Amina.
Muda fulani kwa na mafundi fulani walikuwa wanavuta bangi. Kwa hiyo hawawezi kuvuta sigara zile inaitaka bangi. Hawawezi wakavuta mbele yangu. Unanielewa?
Amina.
Anakimbia anaenda kichakani kwanza anaipiga, halafu anarudi kwa mzima. Akifika hapo ni kutangaza injili. Hiyo ni roho. Nasafiri kuelekea Mbeya siku sio nyingi, ninawaacha hapa na maombi ya kusemesha ardhi. Nawaacha hapa na maombi ya kusemesha nini?
Ali.
Ardhi. Wachungaji wangu wote watafocus sana kwenye maombi haya mpaka nitakaporudi. Hata nikikaa mwaka mzima. Nataka tusemeshe ardhi. Mungu ameniambia kitu cha ajabu sana. Mpaka ardhi hiyo kupitia haya masomo. Sema amen.
Amina.
Hadi izae vitu vinavyotakiwa. Kwa hiyo watu nyumbani kwenu huko tutaenda.
Amina.
Na nitakuwa na operation.
Amen.
Vikundi vyote vinavyotembea ni mwendo wa kwenda kupiga magoti kwenye ardhi. Haleluya. Yaani ibada zote kutakuwa na maombi hapa makubwa sana ya kusemesha ardhi. Kiwanja kama kiko mbali tutakifuata. Na lazima uende ukakikanyage.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu amenionyesha magonjwa na mabaya mengi?
Amen.
Ninachokifundisha hapa, haya mageti na hii miungu, kuna mawasiliano makubwa na ardhi. Na ndio maana nikazungumzia unaota ndoto, unaona mamtu yamebeba majeneza mengi, yanapeleka wapi majeneza? Kwenye ardhi. Uliwahi kuona majeneza yanaenda juu? Na kuonyesha mahusiano haya yote. Unaona joka, uliona joka linatembea juu?
Tendeka wapi? Na ndio linalolaani ardhi kuliko kitu kingine. Maana halina hata miguu kama ya kapanga. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naongelea tayari ile miungu kupitia zile ibada ina uwezo wa kugeuka, inanyenyuka, inakuja kuwa mageti, inaanza kuzuia matokeo ya mtu. Inazuia matokeo ya nini?
Ya Mungu.
Kwa huyu mtu anaanza kuyakosa matokeo ya safari yake. Matokeo mengine anaweza kuwa ameshayapata, lakini kuna matokeo hataweza kuyapata.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matokeo mengine hawezi kuyapata. Kwa hiyo Yoshua anawaambia chagueni hivi leo, sio kesho. Chagua leo. Habari za kesho achana nazo. Bwana asifiwe.
Amina.
Wacha nikwambie, mtumishi wa Mungu Edina, kazini kwao wana tabia ya kupata likizo. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hata wewe mwenyewe sometimes una muda wa kujipa likizo, lakini kuna wapendwa wengine wana tabia kujipa likizo hata kwenye ibada. Nakwambia leo siendi ibadani, nahisi nimechoka. Anajipa likizo kwenye nini? Kwenye ibada. Lakini jambo ninalotaka nikwambie, sema amen. Swala la kuomba halinaga likizo.
Amina.
Swala la kwenda kanisani halinaga. Sasa wewe endelea kuweka zile likizo zako, uone ni nini kinatokea. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Nataka tuiondoe ile mageti, miungu iliyonyenyuka ikasimama ikawa mageti. Kwa nini? Kwa sababu ya baba zetu. Bible inaripoti kama baba zenu. Anazungumza, anawaambia, basi kesi mlionayo ni baba zenu. Sema amen. Sasa tuiangalie safari yao kwenye kile kitabu cha tuliangalie geti moja tu hapa, nafundisha muda mchache, kwenye Yoshua 6. Yoshua 6. Yoshua 6, naomba nisome mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Yeriko ilikuwa imefungwa. Hebu sema imefungwa.
Imefungwa.
Imefungwa kabisa kwa sababu ya wana. Hebu pigia lile neno mstari, wana. Yeriko imefungwa, lakini imefungwa kwa sababu ya wana. Yeriko haijafungwa kwa sababu ya watu wazima, imefungwa kwa sababu ya wana, ambapo hao wana wana baba zao wanatakiwa waende mahala wakalete matokeo, lakini matikesi Yeriko imefungwa kwa sababu ya wana. Amen. Amen. Hivi mnanielewa? Hivi mnanielewa? Na iamuru Yeriko yako ivunjike kwa jina la Yesu. Na iamuru Yeriko ya biashara ivunjike kwa jina la Yesu. Yeriko ya kuzuia watoto ipasuke kwa jina la Yesu.